Ya karibu katika chaneli yetu ya Dominick Bugerula, na najulikana kwa jina hilo kila sehemu, YouTube channels Dominick Bugerula, Twitter D Bugerula, Instagram napatikana kwa jina la Dominick Bugerula. Karibu sana. Napenda nichukue fursa hii niwakaribishe nyote. Nipende kusema kwamba nawashukuru sana kwa sapoti yenu mnaendelea kunipa. Tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha. Kuna dawa mbalimbali ambazo nitaenda kuzitoa kwa ajili ya kuelimisha wanajamii wetu wenzetu ambao wanasumbuliwa na mambo mbalimbali hususani tunapokuwa tuna base katika swala zima la kutreat ya katika chaneli yetu hii hapa tunaenda kujifunza mambo mengi kuhusu afya. Afya kwanza. Yes, kuna dawa kama hii Vivian, kuna dawa kama hii hapa Diclofenac. Diclofenac ni dawa ambayo ni nzuri kabisa katika kuitumia kwako. Ukiitumia dawa kama hii, maanake inakuletea ya matibabu mazuri sana. Ni dawa ambayo kwa ajili ya joint pains, mgongo, labda masuala ya spines, katika maeneo husika mbalimbali. Hizi dawa inakusaidia wewe kwa ajili ya kuchua, unafanya kuchua. Unapokuwa unachua, maana ni dawa inakusaidia kwa ajili ya kuchua. Na tusisahau kuna kitu kingine kinaitwa Labesten. Labesten ni dawa ambayo inasaidia katika swala zima la fungus, especially for female. Yeah. Fungus zipo za aina nyingi sana. Kuna fungus za ukeni, kuna fungus za ngozi, kuna fungus za mdomoni na kuna fungus za mikononi, yes, mikononi, na kuna fungus za miguuni. Hizi ni fungus ambazo zinatofautiana katika maeneo mbalimbali husika katika mwili yetu. Lakini tunapozungumzia hizi dawa kama hizi, hizi dawa ni special for female kwa ajili ya kuweka sehemu yao ya siri. Tunasema kwamba vaginal areas, kwamba anaweka, tunasema kupaki. Anapaki, lakini anaanza akatumia kidude kama hiki, anatumia hii dawa, anachukua dawa hapa, anaweka hapa, then anaingiza. Atakapokuingiza, maana kwamba itamsaidia moja kwa moja kwa ajili ya kumsaidia kwa ajili ya kutibu fangasi yake ya ambayo inahusiana hivyo katika sehemu hizo za siri au sehemu ya fangasi ya ukeni. Hii ni dawa ambayo ni special, ni nzuri sana ambayo inaweza ikasaidia kwa ajili ya treatment ya fungus kama hiyo candidas ambao wanasababisha hayo maswala ya unaweza tukawatibu kwa dawa kama hii hapa Lebistin. Lebistin ni dawa nzuri sana. Isitoshe ipo na nyingine ambayo hii hapa pia ni masuala ya antifungus. Yes, antifungus kingdom ni antifungus Betazones ambayo inasaidia kwa ajili ya kutreat au hao pia candidiasis. Yes, candidiasis ambao ni antifungus, anti-infective, anti-allergic reactions ambao unaweza ukapaka, unapaka kwenye ngozi au you can apply the areas that have been affected. Kwa hii dawa ni nzuri pia inaweza ikakusaidia sana. Niseme kwamba tu karibuni kwa kunisikiliza. Yes. Lakini kuna wale ambao watu ambao wanaungua. Yes, for instance children under 5 years. Yule ambaye ana burn, tunaita burn. Katika burn tuna degree mbalimbali za burn. Yeah, kuna first, second, third and fourth. Lakini hii dawa ni special kwa ajili ya wale ambao walioungua. Yes, tunaita Banox. Banox ni dawa nzuri kabisa kwa ajili ya kupaka. Yes, eneo ambalo limeungua. Inaweza kukusaidia sana. Kwa wale wasikilizaji ambao mnasikiliza, ni dawa nzuri, inaweza ikakusaidia sana kwa ajili ya matibabu. Tunahudumia dawa mbalimbali, tunatoa dawa mbalimbali ambazo ni kwa ajili ya kinga. Yes, kinga yako ya mwili. Na unajua eneo ambalo linakuwa affected ni eneo ambalo kwa kweli tunabidi tuitreat.
You can treat it by using medicines, the tablet or za kupaka, zile za kupaka topical creams, au zile ambazo unaweza ukaona kwamba hii labda ni shida kubwa sana, ukaenda hospitali. Aise, naomba tu niwashukuru kwa wale ambao mnanisikiliza, endelea kunifuatilia, nifuatilie, fuatilia the way tunapokuwa tunaendelea kutreat, tunaelimisha jamii kwa ajili ya tiba mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea. Cha msingi tu ni kwamba ni kuchukua hatua. Ukiona shida ni ngumu, unaenda hospitali. Yaani kwamba shida ikiwa ngumu, shida ikiwa ngumu unaenda hospitali kwa ajili ya treatment. Unaweza ukawa una tatizo kubwa inakusumbua, lakini kumbe tiba yake hasa unaenda hospitali. Sisi hapa tunaelimisha jamii kwa ajili ya kutake care kwa afya yako. Mungu awabariki. Naitwa Dominick Bugerula, endelea kukaa nami katika maeneo mbalimbali husika tunapoendelea kuelimisha jamii katika swala la afya. Mungu awabariki sana sana, aendelee kuwatia nguvu na kuwawezesha. Hasa kuna huduma, tuna huduma ya matibabu kama haya na kuna huduma nyingine ya kiroho. Yes, any problem, muone daktari atakusaidia. Asante, asante sana, pamoja sana. Mungu awabariki.